Naitwa Mchungaji Richard Mtanke.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, tukiwa hapa Jollyworship Center katika madhabahu hii, sio siku ya ibada, lakini tunaye mchungaji kiongozi wa kanisa hili na amejenga kanisa, si msaada kutoka nje. Na kuna baadhi ya waumini hukimbia makanisa kutokana na kuogopa michango mikubwa, lakini mchungaji Richard Mtanke ana sadaka yake inaitwa mdogo mdogo. Pengine makanisa yanayokuwa yafanye nini, mchungaji, kupitia mfano wako huo?
Mimi nafikiri njia rahisi ambayo tunaweza kuitumia, kwanza tuelewe mchango wowote unaotolewa kanisani unaitwa sadaka. Mchango wowote, iwe harambee, iwe changizo la namna yoyote, mradi liko kanisani linaitwa ni sadaka ya changizo. Na ikishaitwa sadaka, hakuna sadaka ya lazima. Sadaka nzuri lazima itolewe kwa hiari, na moyo wa yule anayetoa ufunguke, ufurahi. Maana kama moyo wake haujafunguka, haujafurahi, hawezi kubarikiwa. Na kanuni ya sadaka ni kwamba anayetoa abarikiwe. Kwa hiyo lazima mtu mwenyewe atoe kwa moyo wa kupenda ndiyo abarikiwe. Kwa hiyo hapa hatulazimishi mtu kutoa sadaka, lakini pia hii sadaka ya mdogo mdogo tunaikusanya kwamba kila mtu kila alichonacho, ikiwa ni shilingi 50 anasikia kumtolea Mungu atoe, na hiyo inatusaidia kuikusanya ili kuendeleza kazi ya ujenzi na shughuli mbalimbali hapa kanisani. Tumeona ikitusaidia kwa kiwango kikubwa kabisa kuendelea kujenga, na sasa hivi tunajenga vyoo vya kisasa kabisa kwa kutumia hiyo sadaka ambayo tunaikusanya, lakini tukikusanya tunaichezea mchezo kama vile vikoba. Tunaizungusha, tumeingiza washirika na watu wengine ambao sio washirika katika hiyo vikoba ndogo ambayo wanachangia. Kwa hiyo kanisa nalo linapata mavuno kutokea hiyo kazi ya ujenzi inaendelea bila kuumiza watu. Taratibu taratibu tunaendelea, kwa sababu hatufukuzani na mtu, hatushindani na mtu, tunafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hakuna haja ya mtu kukimbia wala kuogopa. Kwa kadiri ile Mungu anavyotujalia ndivyo hivyo hivyo tunavyomtumikia.
Mchungaji, umezungumzia shilingi 50, ni 50,000 ama ni 50 hii ninayoijua?
50 hiyo hiyo, kwa sababu 50 hiyo kama wakitoa watu 10 shilingi 50 50, haibaki 50 ambayo ungeikataa huwezi kuipata. Kama watu wakitoa watu 10 50 50 inaongezeka, wakitoa watu 100 50 50 inaongezeka, na ukiikusanya kwa mwezi mzima haiwezi kubaki 50 50. Sasa huyu kama utachukua, niliwahi kwenda kuchangisha kwenye kanisa moja la TAG, niliitwa kwenda kuchangisha. Nilipochangisha pale watu wakatoa mamilioni, wakatoa laki, wakatoa ngapi, lakini nikaona watu wamepigwa na simanzi. Sasa nikaita na watu wana wa 5,000 5,000, 3,000 3,000, wote wakaja nikawaombea. Nilipotoka nje wakanifuata wakasema, mchungaji, leo umetugusa, umetubariki. Yaani watu wanaishiaga kwenye laki tu, na sisi tunataka kumtolea Mungu lakini hatuna uwezo wa laki, lakini wanatutenga. Kumbe hata hawa wenye kidogo wanataka kumtumikia Mungu na kile kidogo walichonacho. Na huyu mwenye kikubwa atamtumikia Mungu na kile kikubwa. Tusimzuie mtu kumtumikia Mungu kwa sababu hana kikubwa na kidogo. Hicho hicho kidogo kinafaa.
Kwa hiyo baadhi ya wachungaji wasiwafungie washirika wao mawe mazito. Kama hivyo mchango mwisho laki, mwenye 3,000 2,000 anashindwa kutoa.
Hapana, huyo mwenye laki ni uwezo wake, ni Mungu amembariki. Lakini kuna yule amekuja na 1,000 yake anataka mtolee Mungu. Kwa nini umzuie? Naye anataka mtolee Mungu abarikiwe kwa hiyo 1,000 yake. Huyu mwenye 1,000 leo, kesho ndio atakuwa na milioni 1,000. Hata baki na 1,000 ile ile. Lakini anataka mtolee Mungu abarikiwe. Kwa nini umzuie?
Na ndio maana kwako hiyo mdogo mdogo haina kiwango.
Ndiyo maana hii haina kiwango. Yeyote yule chochote alichonacho.